Kilichopandwa kwenye maisha yangu kwa sababu ya ulimwengu wa roho, leo nakifuta kwa damu ya Yesu.
Kilichopandwa kwenye maisha yangu kwa sababu ya ulimwengu wa roho, leo nakifuta kwa damu ya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Ulimwengu wa roho ndio unazaa ulimwengu wa mwili.
Amina.
Usinidanganye Dora. Leo ninavyokuona hivyo is your spiritual realm. Acha kupambana kujiwekea tu nywele. Sio vibaya. Kuvaa madera sio vibaya. Kwenda shule sio vibaya. Someni, hata mimi nilisoma degree zangu 3 na sasa niko hapa nahubiria. Mwanaume atakayenioa, tafuta kwanza mwanaume rohoni.
Oh yes.
Mtafute rohoni kwanza. Kuja mwilini ni rahisi wewe. Unapambana na mwanaume wa mwilini utamweza wewe? Hao wanaume wa siku hizi utaweza mwilini wewe? Anakaa anaangalia wasichana 6. Joyce, Jeni, Kuruthumu, Adija Mwajabu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu he is in the flesh.
Mwanahamisi Ngalandefu.
Anaangalia hips, anaangalia nywele, anaangalia dimples, anaangalia mweupe. Leo akitoka na wanja sasa mwili amepaka wanja mzuri na ameshampenda hivyo. Yule shingo, kuna mmoja alipenda kwa sababu ya shingo. Mwili. Lakini ukimtoa rohoni, hey, ukimpata rohoni, anakuwa connected na wewe kwa asili yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unyoe, usuke, uvae dera, uvae sijui kitenge, uvae kiatu kifupi, uvae kiatu kirefu, anakufurahia.
Chemistry ya ndoa.
Unaweza tafuta lugha yako ukaimba kwa lugha. Ekasikate, mandere masika, indare masayana, reposika yende, ikasikata, rekosika yanda, repaseketerema. Lugha za mbinguni, lugha za malaika, lugha za washindi, lugha za utukufu, lugha za rohoni. Endara masikate, Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia. Umenibeba nyakati za mchozi, umenishikilia. Nilipolia peke yangu, ulinikumbatia. Nilipoachwa peke yangu, umekuwa yote. Wewe ni yote kwangu. Ningekuwa wapi? Wewe ni yote kwangu. Wewe ni yote. Nilipolia peke yangu, nilipochoka kwenye magonjwa yale nilikuwa. Unaweza usielewe maana ya wimbo. Kama hujawahi kupita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, unaweza usielewe. Mungu anasema lazima tukumbuke ni wapi alipoyatoa maisha yetu. Tuna kizazi ambacho hakielewi yale Mungu ametenda kwenye maisha yao. Kuna watu mnaona kama ni haki yenu tu kuwa kanisani leo. Kuna watu mnaona ni haki yenu kuwa na afya njema. Kuna watu mnaona ni haki yenu kuwa na wazazi leo. Ndio maana huwezi kuelewa vita ambavyo Mungu amepigana sirini kwa habari ya maisha yako. Ndio maana Yesu akasema nitakaporudi nitaikuta imani duniani. Je, nitawakuta watu wanaofurahia matendo yangu? Nitawakuta watu wanaokumbuka kazi zangu maishani mwao? Nitawakuta watu wanaojua kwamba ni mimi niliyewapa chakula, mavazi, ni mimi niliyewapa akili timamu, hawakuwa vichaa kuokota makopo kama wengine. Ni mimi niliyewalipia ada za shule, ni mimi niliyewapa wokovu, nikaachilia damu yangu kwa ajili yao. Anasema nitakaporudi mara ya pili, je, nitawakuta? Wakati alipowaponya wale wakoma 10, wote walitakasika, lakini ni mmoja tu akisema, ya wewe ni yote kwangu. Ni mmoja tu alirudi akamwambia wale wengine kenda wako wapi? Mbona hawakupona wote 10? Lakini jinsi gani moyo wa mwanadamu ulivyo. Biblia inasema mwanadamu ana ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kumponya? Unaweza kuwa unalia sana wakati unaomba, lakini wakati Mungu anapokujibu unakuwa mwepesi kusahau kwamba Mungu amekujibu. Nikumbushe wema wako nisije kusahau Bwana. Nikumbushe wema wako nisikufuru kwamba ni kwa nguvu zangu nimefika hapa, kwamba ni kwa akili zangu umenipatia mume, kwamba ni kwa akili zangu umenipa watoto, kwamba ni kwa akili zangu umenipa mali na fedha na huduma Bwana. Wewe ni yote kwangu.
Lakini ungeambiwa kuna siku tulikuwa kwenye vitanda vya hospitalini, hatukujua kwamba kuna siku tutakuwa wazima tumwabudu Mungu namna hii. Ukiambiwa kuna siku tulilala njaa bila chakula, tukalala na maembe, hatukujua kuna siku tutapata chakula kama hivi. Kuna siku tulikuwa kwenye vyumba vya upasuaji tunapasuliwa operation 5, na tuliona kama maisha yetu yanaenda kuishia hapo. Lakini kwa Mungu haukuwa ni mwisho, haukuwa ni mwisho, haukuwa ni mwisho. Kuna saa tulipitishwa kwenye bonde la uvuli wa mauti, na kila mtu aliyetutazama alizani kwamba tumemalizika, lakini kumbe ilikuwa ndio mwanzo wa chapter mpya ya Mungu kwenye maisha yetu. Na ndio maana tunaposimama kwenye madhabahu hatusahau ni wapi Mungu ameyatoa maisha yetu. Hatusahau vita Mungu alizopigana sirini na hadharani kwa habari yetu. Hatusahau zile aibu ambazo wanadamu walituwekea, Mungu akaziondoa na kuzibadilisha zimekuwa utukufu wa jina lake. Hatusahau, hatusahau.
Kama unaandika andika ujue ulimwengu wa roho. Kuna somo ambalo Mungu amenipa na nimekuwa nalifundisha kwa muda mrefu kwa habari ya kujua ulimwengu wa roho. Sio muda mrefu, nimelifundisha siku ya Jumanne. Wewe ambao ukuwepo, basi unaweza ukaenda YouTube utalikuta hilo somo. Mungu alinisemesha sana kwa habari ya hilo somo na akawa ananifundisha vitu vingi sana. Na akaniambia nilifundishe kanisani. Nilimwambia Mungu wale ambao wamekusudia kulipata ndio walipate. Mimi naamini kabisa kwamba wale ambao wamesikia somo Jumanne au umefanikiwa kulifungua YouTube ukalisikiliza, basi kuna kitu ambacho Mungu amesema na wewe kikubwa sana. Kwa sababu kila siku nikisimama kwenye hii madhabahu anaanza na hii sentence, na nitasema hii sentence mpaka siku Yesu atakaporudi kuyachukua maisha yako. Kila siku anakuambia wewe sio mwili, wewe ni roho. Kila siku. Na hakuna siku nitaacha kuzungumza kwa habari ya hili neno kwamba wewe sio mwili, wewe ni roho. Mungu alivyosema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Sura ya Mungu na mfano wa Mungu sio mwili, ni roho zetu. Kwa hiyo wewe ni roho, lakini unakaa ndani ya mwili. Kila siku nawaambia, huu mwili ni wa hapa duniani tu kwa ajili ya wewe kuweza kuliishi kusudi la Mungu hapa duniani. Huu mwili umeazimwa. Kuna watu umeazimwa miili yenu kwa miaka 70. Kuna watu umeazimwa kwa miaka 80. Kuna watu umeazimwa kwa miaka 100. Inategemea utakavyo uthamini, utakavyo ujali na utakavyokuwa serious rohoni. Na niliwafundisha Jumanne nikawaambia, maisha, uhalisia wa maisha upo rohoni au uko mwilini. Chochote ambacho unakiona kinatokea kwenye mwili wako kimeanzia rohoni. Hakuna kitu hata kimoja kilichokutokea au kitakachokutokea ambacho akikuanzia katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu ananielewa? Na katika vitu ambavyo adui amekuwa anawapinga watu na kuwazuia watu ni watu kujua ulimwengu wa roho. Kujua ulimwengu wa roho. Shetani amejitahidi sana kuwafundisha wafuasi wake kwa habari ya nguvu iliyoko katika ulimwengu wa roho. Na wanatembea kiroho na wanaona matokeo ya kiroho. Lakini sisi watoto wa Mungu tumekuwa wazembe, tumekuwa wavivu. Tunapookoka, badala ya kutamani kujua ulimwengu ambao nilisikia mtumishi wa Mungu asubuhi akihubiri akasema kwenye kile kitabu cha Wakolosai mlango ule wa kwanza mstari wa 3, wa 13 na 14 kwamba akatuhamisha katika ulimwengu wa giza na kutuingiza katika ufalme wa nuru wa mwana wa pendo lake, ambao katika huo tuna msamaha, yaani ondoleo la dhambi. Kwamba tulipookoka tulihamishwa kwenye ulimwengu wa giza. Kuna ulimwengu wa roho aina mbili. Kuna ulimwengu wa roho wa giza, kuna ulimwengu wa roho wa nuru. Sasa ili uishi maisha yanayompendeza Mungu, lazima ujue ulimwengu wa roho wa nuru. Na ulimwengu wa roho wa nuru ni Yesu Kristo. Na ndio maana Yesu alisema mimi ni nuru ya ulimwengu, kila ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Haleluya. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa 3 na wa 4, anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru inang'aa.
Wala giza alikuiweza. Ile nuru ambayo ni Yesu Kristo inang'aa gizani, wala giza alikuiweza. Mtu ni roho, anakaa ndani ya mwili. Mungu hajawahi kuoperate na mwanadamu wa mwili. Mungu anaoperate na mtu wa rohoni. Mungu anafanya kazi na mtu wa rohoni. Ndio maana Adamu alichokipoteza pale kwenye bustani, kilichopotea ni yule mtu wa rohoni. Ndio maana mahusiano yake na Mungu yalishindwa. Mungu alikuja akamtafuta Adamu, uko wapi? Adamu uko wapi? Pale alipokuwa amezoea kumkuta katika ulimwengu wa roho, kwa sababu Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Kwa hiyo ninaamini alikuwa anakutana na Adamu wa rohoni, sio Adamu wa mwilini. Kwa hiyo Adamu alipokula tunda na mke wake, yule Adamu wa rohoni alijipoteza, akabaki Adamu wa mwilini. Ndio tunaambiwa mwanadamu akafa. Maana yake roho yake ilikuwa haina matokeo ya kuwasiliana na Mungu tena. Yesu Kristo akaja kurejesha ile nafasi, ile mamlaka, ule uwezo wa mwanadamu aliyeumbwa katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26 kwamba tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, wakatawale samaki na kumiliki. Mungu akamuumba mwanamke na mwanaume. Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Mungu aliwaumba katika roho. Rohoni kuna masikio, rohoni kuna macho, rohoni kuna kichwa, rohoni kuna miguu, rohoni kuna mikono, rohoni kuna tumbo, rohoni kuna kifua, rohoni kuna kila kitu. Mwili wako ni picha yako ya kiroho. Hallelujah. Hallelujah. Are we together, guys? Are we together? How many of you understand what I'm talking about? Sema ninataka kujua ulimwengu wa roho. Wewe roho. Ulimwengu wa roho ni nini? Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa vitu visivyoonekana. Haleluya. Haleluya. Ni ulimwengu wa vitu visivyo dhahiri, lakini ni halisi kabisa. Ulimwengu wa roho hauko mbinguni. Ulimwengu wa roho hauko duniani. Ulimwengu wa roho upo katikati yako wewe. Yaani hapo ulipo ndipo ulimwengu wa roho ulipo. Ndio maana nakumbuka mtumishi wa Elisha wakati yale majeshi ya Washami yalipokuja kwenye kile kitabu cha Wafalme, nadhani Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 17, wakati yale majeshi yamekuja, mtumishi wa Elisha akaanza kulia, anasema baba yangu, baba yangu, majeshi yametuzingira, tunafanyaje? Majeshi ya moto, tunafanyaje? Hakujua kwamba kuna jeshi ambalo linawalinda katika ulimwengu wa roho. Elisha akaomba akasema, Baba, nakusihi umfungue macho yake ya rohoni ili aone wale walio upande wetu ni watu wa namna gani.
Amen.
Alipofunguliwa macho yake ndipo alipoona majeshi yamekaa na vifaru na ving'ora, majeshi ya moto yamewazunguka nyuma na mbele, na wale wa majeshi ya duniani yalikuwa yaoni yale majeshi ya rohoni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa vitu vilivyo dhahiri, ni ulimwengu wa vitu visivyoonekana, lakini ni vitu halisi.
Amen. Oh yes.
Tulisema juzi tukasema dunia haikuumbwa kwa vitu vilivyo dhahiri, iliumbwa kwa vitu visivyoonekana. Ndio maana nakufundisha ujue ulimwengu wa roho, kwa sababu chochote unachokihitaji wewe sasa hivi hakijawa dhahiri bado, kipo katika ulimwengu usioonekana.
Amen.
Lazima ujifunze ulimwengu wa roho ili uweze kukitoa katika ulimwengu usioonekana kuja kwenye ulimwengu unaoonekana.
Amen.
Hicho ndio Mungu anachokitegemea kwetu.
Amen.
Kwa sababu chochote unachokihitaji kiko rohoni, hakiko mwilini.
Oh yes.
Ndio unayohitaji, mume yuko rohoni, kazi iko rohoni, pesa ziko rohoni, watoto wako rohoni, promotion ziko rohoni, huduma ziko rohoni.
Oh yes. Oh yes. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Sasa lazima uvae asili ya Mungu ya kutaja yale yasiyoonekana, yasiyokuwapo, kana kwamba yapo. Ukisoma kitabu kile cha Waebrania mlango wa 3 mstari wa 11, anasema tu kwa imani twafahamu ya kwamba dunia iliumbwa kwa neno, hata vinavyoonekana havikutokana na vitu vilivyo dhahiri.
Amen. Amen.
Ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, mimi nataka
Nataka ushirika na wewe, ewe Roho, nataka ushirika na wewe.
ewe Roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndio ulimwengu ambao mapepo yapo, mizimu ipo, watu waliokufa wapo, Mungu yupo, malaika wapo, viumbe ambavyo havina mwili, viumbe vya rohoni vipo, mpaka roho ambazo bado hazijazaliwa rohoni zipo. Ndio maana roho hainaga tarehe ya kuzaliwa wala tarehe ya kufa. Roho haina miaka, roho haina jana, juzi na leo. Roho haina nyakati. Roho yako imesimama, iko pale pale. Ulimwengu wa roho hauna jana, ulimwengu wa roho hauna juzi, ulimwengu wa roho hauna asubuhi na jioni. Ulimwengu wa roho unasikiliza maneno. Sema maneno, sema maneno.
Maneno.
Ndio maana kuna mchawi anaweza akaja kwenye nyumba yako usiku, amefundishwa maneno ya kutamka, anakuja kwenye mlango wako, anashika mikono, anatamka vitu tu cha cha cha, ukuta unafunguka, anaingia kwenye ukuta bila kupita mlangoni, kwa sababu ameumasta ulimwengu wa roho wa giza. Vipi kwa habari ya wewe mwana wa Mungu?
Zaidi.
Tena mtoto wa darasa la pili anapitia kwenye ukingo, anaingia, anaweza akageuka akawa panya kwa sababu ya ulimwengu wa roho. Kuna mchawi mmoja alikuja, nikawa namwombea, akaniambia mama, nikitaka kujihami nageuka na kuwa sisimizi. Kwa sababu kuna saa nikiwa mtu moto unakuwa mkali sana, ila nikigeuka nikiwa sisimizi watu wanadhani sisimizi sio mtu, wanaacha kuomba. Ulimwengu wa roho, vitu vyako viko rohoni, alafu hutaki kujua ulimwengu ambao ndio Mungu ametaka uishi hapo. Sikiliza, sisi sio hii dunia, sisi sio mwilini. Ndio maana kitabu kile cha wala msifuatishe namna ya mwili. Haleluya. Na Warumi 12 mstari wa kwanza, msifuatishe namna ya mwili bali mgeuzwe na kufanya upya nia zenu mpate kuyajua hakika yaliyo mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Ukisoma Warumi 8 mstari wa 5 nasema wale wanaoongozwa na mwili hufuata mambo ya mwili, utafakari mambo ya mwili.
Amen.
Lakini wanaoongozwa na roho utafakari mambo ya roho.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma kile kitabu cha anasema mlikufa, Wagalatia 3:3 nadhani, mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo ndani ya, na pamoja na Mungu ndani ya Kristo. Sikiliza, wewe ni kimwili ulishakufa, wewe ni roho.
Amen.
Niangalie usoni, wewe ni nini?
Mimi ni roho.
Sasa ni ulimwengu ambao roho zinaishi.
Ndio.
Ukiamka unaumwa asubuhi, jua kuna magonjwa yaliandaliwa usiku mahali kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Ukiona ile zinakimbia, usipambane. Umeshafanya kazi kwa bidii, umefanya kwa bidii, umefanya kwa bidii, umefanya kwa bidii. Ukiona unafanya kwa bidii na hela zinakukataa, ingia rohoni.
Amen. Oh yes.
Toa pesa zako rohoni.
Oh yes.
Maana mtu aliyezuiliwa katika ulimwengu wa roho asipate shilingi 100,000, siku akitokea akapata 100,000, ulimwengu wa roho unasema ni nani anapata hii 100,000?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ugonjwa unainuka, unabaka pime kipimo cha shilingi 80,000, 20,000 nauli ya kwenda hospitali na kurudi imeisha, ili ubaki rohoni pale walipokutengenezea.
Oh yes.
Kwa sababu watu wengi wametengenezewa maisha katika ulimwengu wa roho. Familia tulizotokea za Kiafrika wengi tulishatengenezewa maisha kwa sababu ya kuabudu miungu, kuabudu mizimu. Babu zetu, ukiangalia hata babu yako na babu yako utakuta kuna madhabahu alikuwa amenyanyua. Ile madhabahu haikuwa ya roho wa Mungu, ilikuwa ya roho wa giza.
Kabisa.
Kwa hiyo wakatengeneza system ya watu wa hiyo familia, ya trend ya kiroho ya watu wa hiyo familia. Maana kiroho, rohoni ndio kuna msingi, ndio chanzo. Yaani unapoona mti unaona ule nini kile cha chini, shina, ile ndio roho linachipusha. Hata ukiukata utaota tena, hata ukiukata, kwa sababu ya roho. Sema kwa sababu ya roho.
Kwa sababu ya roho.
Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa giza huwa wana connect damu za watu kiroho. Sikiliza, damu yako Fibi inasoma mpaka kwenye damu ya kizazi chako cha nne.
Ndio.
Yule bibi alikuwa mchawi, hiyo damu inasoma kama utagundua kujidisconnect na hiyo damu katika ulimwengu wa roho.
Lazima ni.
Katika vitu ambavyo vina kumbukumbu ni damu. Na ndio maana utakuta kuna koo au ni ukoo kwa Mushi. Sio tu Mushi, kuna spirits ambayo ina monitor huo ukoo kwa Mushi.
Oh yes. Oh yes.
Kwamba watu wa ukoo kwa Mushi Agano liendelee kuwa na nguvu ya kwamba wasichana wa kwa Mushi hawatakaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 2. Na ukikaa ukaokoka tu alafu ukasahau kwenda kwenye mzizi wa kiroho, kujidisconnect na madhabahu nyingine yoyote ambayo iliwahi maisha yako, unabaki kuwa mtu ambaye huwezi kupenya.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Hamjawahi kuona watu wanasoma mpaka chuo kikuu wanaongea Kiingereza ni vichaa wako mtaani? Anakupigia Kiingereza kwamba nilisoma Makerere. Nilisoma Makerere. Kweli alisoma Makerere? Angalia wadogo zake wanamfanania. Angalia baba yake mlevi. Angalia ukoo wake. Sasa ameenda Makerere kama nani? Ulimwengu wa roho unajua kumonita. Nilikwambia hata uende Marekani kusoma PhD, unaweza ukatembea Marekani kwa miguu na kwa mateso kama mtu ambaye anakaa Kishumundu, wakati ulimwengu wako wa roho na kumonita. Haya maisha nimeyaona na experience.
Oh yes.
Ndio maana lazima uwe makini, sikutishi, nataka ufunguke. Haleluya.
Amen.
Waefeso 6 mlango wa 10 anasema hatimaye ndugu zangu mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za rohoni. Come on guys. Sikiliza, mpate kuweza kuzishinda ila za mwovu.
Amen.
Kwa kuwa vita vyetu sio juu ya damu na nyama.
Oh yes.
Mzidi kuwa hodari. Sema nazidi kuwa hodari.
Nazidi kuwa hodari.
Sema nazidi kuwa hodari katika Bwana na katika
Nazidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
wa nguvu zake. Anasema kwa sababu vita vyenu sio juu ya damu na nyama.
Kabisa.
Hii inatuonyesha kwamba wapendwa, anasema hatimaye ndugu zangu. Huyu ni Paulo, alikuwa anaongea na kanisa la Waefeso, maanake alikuwa anaongea na watu waliookoka, ni ndugu zake kiroho, wamezaliwa mara ya pili, ni viumbe vipya. Ila anawaambia ndugu zangu, wapendwa wenzangu, pamoja na kuokoka, ninawaomba jambo moja tu, mzidi kuwa hodari, msibweteke. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vita, kuna vita inapiganwa, kuna vita inapiganwa, vita ya kiuchumi, vita ya ndoa, vita ya karama, vita ya huduma. Anasema mkishaokoka msibweteke, mkishaokoka kuweni hodari, vaeni silaha zote. Sikiliza, sio unavaa maombi, unavaa silaha za rohoni ili muweze kumpinga yule mwovu ambaye anazunguka huku na huku akitafuta mtu ammeze.
Oh yes.
Ukisoma Yohana mlango ule wa 10 na 10 anasema mwivi ajili ya chinje na kuharibu, bali mimi nimekuja ili muwe na uzima tena muwe nao tele. Kazi ya shetani ni kumonita ulimwengu wa roho, maana naye mwenyewe ni roho shetani, lakini kwa sababu ni roho, kwenye ulimwengu wa roho anakuona wewe umuoni, wale ni viumbe wa rohoni. Ila tunapokuwa hodari katika uweza wa nguvu zake, tunavaa silaha zote, kwa sababu kushindana kwetu, sema kushindana kwangu,
Kushindana kwangu.
maana yake kuna vita.
Rapasa.
Karamasika yanda repa seketere mama mama mama. Anasema manake kuna vita hapo katikati. Kuna vita ya mtu wa mwilini, kuna vita ya mtu wa rohoni. Anasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama. Wakati ukigundua kwamba kinachokutesa ni yule mchawi jirani yako, upasi kwenda mwambie wewe nitakupiga. Ile ni vita ya kiroho. Unaingia rohoni unasema keta rama sika yanda repo seketere mama mama. Wakati ukigundua kuna ugonjwa fulani unakutesa, unasema we ugonjwa uliyekuja kwenye mwili wangu, ninajua vita yangu sio ya dawa tu, naingia katika ulimwengu wa roho, kwa kupigwa kwa Yesu nimepona, ugonjwa ondoka.
Nimepona.
Vita yetu sio juu ya damu na nyama.
Oh yes.
Anasema kwenye kitabu cha Wagalatia mlango ule wa 5 nadhani mstari wa 16 pale. Anasema mwili ushindana na roho, wala hizi hazijawahi kushinda. Mwili na roho vinashindana. Haleluya. Anasema msifuatishe namna ya dunia, kamwe hamtatimiza tamaa za nini? Za mwili. Kwa sababu mwili ushindana na roho, wala hazijawahi kushinda.
Yes.
Sema hazijawahi kushinda.
Hazijawahi kushinda.
Sema hazijawahi kushinda.
Hazijawahi kushinda.
Hakuna kilichoshinda. Sema ujue ulimwengu wa roho.
Ujue ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho sio mbinguni. Ulimwengu wa roho ni hapo hapo ulipo, kwa sababu yuko ndani yako.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ufalme wake unakaa ndani.
Yangu.
Ufalme wake unakaa ndani.
Yangu.
Haleluya. Ulimwengu wa roho upo na kuna harakati nyingi za kimaisha zinaendelea katika ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Hamjasikia wachawi wanaambia tumeenda baharini tukakuta viwanda vya nywele, tukakuta sijui vitu, watoto wachanga mimba zinapelekwa. Sio uongo. Acha kusema wote ni waongo. Kuna viwanda.
Ndio.
Hey. Bahari yoyote ukiona wewe unaona maji, mwenzako anaona mji.
Oh yes.
Nipe macho nione, macho
Nipe macho nione. Sawa sawa.
Sema nipe macho,
Nipe macho nione.
macho, nipe macho,
Macho Nipe macho nione.
sawa sawa.
Sawa sawa.
Na viumbe vya rohoni vingi vimeanza kuingia duniani, vina interact na watu.
Yes.
Hey. Kuna watu mnachumbiwa na majini bila kujua. Mnafanya kazi na mapepo mkidhani ni business partner. Mabosi wenu ni mafrimaso wa kishetani, ni mashetani wenye mapembe, mnadhani ni wanadamu. Ndio maana lazima ujue ulimwengu wa roho, ili ukiingia rohoni ukikutana na mtu ambaye anaoperate rohoni kwenye giza, unamjua huyu sio mwenzangu.
Oh yes. Oh yes. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Unanielewa ninachokizungumza?
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Kuna pilika pilika nyingi zinaendelea rohoni. Unasikia eti mtu anakuambia alipokuwa nazaa tulikuwa pale, tumechukua mapipa, tunakinga wakati ajali imetokea, tulikuja na mapipa yetu ya damu tunakinga damu.
Oh yes.
Sio kama ni uongo, ila wewe ukuona hayo mapipa wale wanaokinga waone.
Oh yes. Amen.
Sema kuna pilika pilika, kuna shughuli shughuli zinaendelea, watu wanajenga nyumba, watu wanafanya biashara, yaani vitu vinafanyika.
Kuna pilika pilika, kuna shughuli shughuli zinaendelea, watu wanajenga, watu wanafanya biashara. Oh yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kuna shughuli za ufalme wa giza, lakini pia kuna shughuli za watoto wa nuru zinazoendelea.
Yes. Ndio.
Come on. Unanielewa? Unanielewa?
Amen.
Ulimwengu wa roho ndio unaozaa ulimwengu wa mwili.
Kabisa.
Nionyeshe mama yangu, nitakuonyesha Lightness. Si mnaniona eh? Niangalie uso wangu. Wale mnaojua mama yangu mko wapi? Nyosha mkono juu. Ukiona mama yangu utauliza ni mama yake nani? Yaani sasa mpaka kuhubiri, yaani mama yangu ukiwa nje kama hujaingia hapa ndani, mama yangu akiwa anahubiri utadhani mimi nahubiri.
Kabisa, ni kweli. Photocopy.
Umenielewa? Yaani mpaka nikakupa umenielewa ni yeye.
Amen.
Hadi mkono ukifanya hivi ni yeye, yaani ajiona ndani yake. Sasa sijui ingekuwa na mama mchawi.
Chuma unaoa chuma.
Chuma unaochuma. Ulimwengu wa roho ndio unaozaa ulimwengu wa mwili.
Oh yes.
Unataka ulimwengu wako wa mwili ubadilike, pambana na chanzo. Sema chanzo.
Chanzo.
Sema chanzo.
Chanzo.
Kuna siku moja Elisha alienda mahali, akaambia maji ya mji huu ni machungu, yanazaa mapoza.
Oh.
Erabasaka yanda. Akasema chochote kinachozaliwa kwenye mji kwa sababu ya maji kinakuwa mapoza. Akaniambia nipelekeni kwenye chanzo. Sema nipelekeni kwenye chanzo.
Pelekeni kwenye chanzo.
Alipofika kwenye chanzo akamwambia leteni chumvi. Akaweka kwenye yale maji, yale maji yakabadilika yakawa mazuri, kwa sababu alijua kinachotesa haya maji kimeanzia kwenye chanzo. Na leo niko hapa kukuambia chochote ambacho kina muunganiko na roho yako ambacho ni cha uovu, nimesimama kwenye hii madhabahu, kina masikio kinasikia, kinakwenda kukuachilia katika jina.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes.
Hivi nahubiria watu waliokuja kanisani. Unanielewa?
Ndio.
Sema chanzo chochote.
Chanzo chochote.
Mwongee kama watu ambao mnanielewa mpaka wanamuziki muongee. Sema chanzo chochote cha uharibifu kilichopandwa kwenye maisha yangu kwa sababu ya ulimwengu wa roho, leo nakifuta kwa damu ya Yesu.
Chanzo chochote cha uharibifu kilichopandwa kwenye maisha yangu kwa sababu ya ulimwengu wa roho, leo kifuta damu ya Yesu.
Familia yetu ulimwengu wa roho huwa anasema kama sio mkono wa Mungu, kama sio vita nilizoamua kupigana.
Oh yes.
Ndio maana ukiona naabudu usinicheki mama anaimba, niache niimbe. Wewe ukichoka nenda nyumbani. Ninajua nilipotoka. Najua kichaka Mungu alichonitoa mwenzenu mimi jamani.
Kabisa.
Kuna ule mbwa nani? Ile Mtishbi. Napenda kile kipengele. Na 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 unapiga makelele, uone kama unakwaza watu jirani ye. Mbona sasa Unapiga makelele, huoni kama unakwaza watu jirani? Haujui shimo alilonitoa Yesu, haujui kichaka alichonitoa Yesu. Mimi sijachanganyikiwa sababu Yesu amefanya mambo makubwa na ya ajabu sana, nami siwezi simulia ya na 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 na. Hauna sababu ya kumsifu, ungana na yangu ili tumsifu jirani.
Jirani wewe.
Mungu anaenda kukuannounce. Kwa nikisikia kusema hujui kichaka Mungu alichonitoa, na kikumbuka hicho kichaka. Kichaka cha kula ugali na dagaa. Jamani, sema ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho una utambulisho wako, wewe ni nani halisi.
Ndio.
Dunia inaweza kukuona maskini.
Oh yes.
Dunia inakuona umechoka.
Oh yes.
Dunia inakuona ufai.
Oh yes.
Lakini kwenye ulimwengu wa roho tukiangalia picha yako, tunakuona na gari lako, tunakuona na nyumba yako, tunakuona kwenye ndege unaenda mataifa na mataifa.
Yes. Kabisa. Kabisa. Amen. Amen.
Utambulisho wako sio huo unaojipa sasa hivi. Haujui shimo alilonitoa Yesu, haujui kichaka alichonitoa Yesu. Mimi sijachanganyikiwa sababu Yesu amefanya mambo makubwa na ya ajabu sana. Hauna sababu ya kumsifu, ungana na yangu ili tumsifu jirani.
Jirani wewe.
Ya kumsifu, ungana na yangu ili tumsifu jirani.
Jirani wewe.
Mbona sasa unapiga makelele, huoni kama unakwaza watu jirani ye? Haleluya!
Amen.
Wanakuona saizi unapiga makelele kwa habari ya ndoa yako, unapiga makelele kwa habari ya elimu yako, unapiga makelele kwa habari ya ndoa yako, unapiga makelele kwa habari ya pale Mungu anakopeleka.
Ushuhuda. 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 Ushuhuda.
Waambie amjui kichaka Mungu atakachonitoa.
Yes.
Mimi sijaja bado. I am pulling my spiritual man to come to join me. Niko kwenye safari ya kumvuta mtu wangu wa rohoni aje tuungane. Kama hauna sababu ya kumsifu, ungana na yangu ili tumsifu jirani.
Jirani wewe. Sijachanganyikiwa sababu.
Nimekuja na ushuhuda leo, nimekuja na ushuhuda leo, nimekuja na ushuhuda. Au unasemaje? Utakuja na ushuhuda wako kwa jina la Yesu. Utakuja na ushuhuda wako kwa jina la Yesu. Wakati ulimwengu wako wa roho utakapotambulishwa, Bwana atakutengenezea ushuhuda. Unajua kuna saa nilishaacha kuwapima watu kwa mwilini, na waangalia watu kwa rohoni. Ila wale wazembe nawaangaliaga tu, alafu nawaangalia alafu basi. Ila wale ambao mko serious na roho, haijalishi leo una pesa au huna pesa, haijalishi, but let me tell you what you are doing, you are not doing for nothing. Kuna kitu kinazaliwa. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ulimwengu wa roho ndio unazaa ulimwengu wa mwili. Hicho kitu sikisahau. Naomba ukiandike na ukiweke bold.
Oh yes.
Unajua kuweka bold? Darasani mwalimu anasema, weka bold. Chochote unachokiona kimetokea mwilini saa hizi, acha kung'ang'ana. Yaani kama sio babangu nisingeacha shule. Babako alirimotiwa, sema alirimotiwa.
Alilimotiwa.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna remote. Yule mtoto wa kiume anaenda wapi? Chup. Yule dada anaenda wapi? Shwa. Yule mtoto anaenda, kwa sababu kuna sadaka zinaendelea kutolewa kwenye madhabahu za giza.
Ndio.
Na ndio maana tunawaambiaga msiache kutoa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu.
Oh yes.
Kwa sababu mnapotoa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, mnazidi kuzinyamazisha sadaka zote zilizoinuliwa kwenye ulimwengu wa roho.
Oh yes. Oh yes.
Sadaka ni chakula cha roho. Sema sadaka ni chakula cha roho.
Sadaka ni chakula cha roho.
Unapotoa fungu lako la 10, maana yake Ulimwengu wako wa roho.
Oh yes.
Unapotoa malimbuko umeunganisha nguvu zako na ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Unapotoa sadaka, ndio maana Mungu anasema msiingie nyumbani kwake mikono mitupu, kwa sababu tunaingia rohoni.
Oh yes.
Rohoni ili lango la kiroho lifunguke, linafunguliwa na sadaka.
Oh yes. Oh yes.
Ndio maana kwenye ulimwengu wa giza wanajua nini maana ya sadaka.
Amen.
Tena sadaka zao zinauma.
Amen.
Watakwambia mlete mtoto, watakwambia mlete mama yako, watakwambia mlete mke wako, watakwambia angusha gari watu 50 wafe, kwa sababu shida yao sio nini, ni sadaka.
Amen.
Sema sacrifice.
Sacrifice.
Huwezi kuzungumzia ulimwengu wa roho usizungumzie sadaka. Ndio maana ukiona mtu anakwambia mnapeleka pesa kanisani, huyo mtu hajielewi. Mbona anapeleka kwa mganga? Yeye mnapelekea tu pesa watumishi. Hatupelekee pesa watumishi.
Ndio.
Tunazipeleka kwenye madhabahu ambayo Mungu ametuagiza ili ziende zikapambane na sadaka zilizoinuliwa kufunga maisha yetu na kuyazuia.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Na ukitaka kushughulika na ulimwengu wako wa roho, Mungu atakusemesha sana kwa habari ya sadaka.
Amen.
Ina nguvu, mtu asikwambie wewe.
Amina.
Mtu asikwambie wewe.
Ni kweli.
Watu walikuwa wanachinja wewe, wanafanya vitu.
Amen.
Watu wametolewa kama ulikuwa au wangapi mkiabudu mnasikiaga amsikira hapa kanisani? Wangapi wanasikia raha wakiabudu hapa kanisani? Saa ya kuabudu wanasikiaga raha. Yaani natamani tuabudu mwanzo mwisho, hadi kama sasa asubuhi, pita na ukiabudugi baba, hiyo mafuta.
Amen.
Yaani nilikuwa nasikia tu bubujiko. Yaani nilikuwa nasikia tu yani maji tu yanapita. Mito ya maji inyeshe sasa. Mito ya maji inyeshe sasa. Mito ya maji inyeshe sasa. Mito ya maji. Hey.
Inyeshe sasa.
Unajua kwa sababu unapoabudu unasafiri, yani unakuwa unasafirishwa kutoka kwenye ulimwengu wa mwili unaingia kwenye ulimwengu wa roho.
Yes. Yes.
Come on guys.
Yes.
Ndio maana kuna saa unasikia makamasi yanatoka, unasikia machozi yanatoka, unasikia ulale unashindwa, upige kelele unashindwa, ushike tumbo unashindwa. Akili yako haina matunda, roho yako ndio inamwabudu Bwana.
Oh yes.
Come on! Anasema Baba amekaa kwenye kiti cha enzi, anawatafuta waabuduo halisi.
Baba amekaa kwenye kiti cha enzi, anawatafuta waabuduo halisi wamwabudu.
Unakaa tu rema sakayana ikosikayana rama. Shetani asisikie hata unachokiimba, maana amekuwa anasikiliza sana. Unafika mahali unahama frequency, unaondoka kwenye frequency za Kitanzania, unaondoka kwenye frequency za Kiingereza, unaingia kwenye frequency za mbinguni.
Yes. Kabisa. Kabisa. Yes.
Unahama, unaondoka kwenye lugha za malaika, unaanza kuongea wewe Baba uso kwa uso, ana kwa ana, mkono kwa mkono.
Yes.
Umekaa kwenye kiti cha enzi, anasema njoo tusemezane, eleza mambo yako, upewe haki yako. Anasema usiogope mwanangu, niambie unataka nini. Unamwambia repa sekete masika yana. Unadhani unamwambia Mungu nipe mke, Mungu nipe mume, kumbe Roho Mtakatifu Bwana muongezee karama, Bwana muongezee upako. Sikiliza, kuna saa Roho anatombea kwa kuugua kusikuweza kutamkwa. Kuna saa unataka kumwambia Bwana nipe nyumba, Roho Mtakatifu anasema hapana, huyu anataka hekima, huyu hataki nyumba huyu. Haleluya.
Amen.
Sema roho.
Roho.
Sema roho.
Roho.
Tumwabudu katika roho. Kusoma Yohana hiyo 4:22 mpaka 24 anasema, nyie mnaabudu msichokijua. Maana walikuwa wanaabudu kwenye mlima wale wa Samaria. Kile kisima ambacho Ibrahimu alichimba pale mlimani. Wakaenda pale wanaabudu, hiki ni kisima baba yetu alichokichimba, baba yetu Ibrahimu. Tunaabudu kwenye mlima Moria, ule mlima ambao Abrahamu alimtoa mtoto wake Isaka. Ni ulimwengu wa mwili, mlima wa mwilini. Hata uende mlima Moria, kama uko rohoni rafiki yangu, una kazi.
Kabisa.
Hata mimi mnaenda kwenye mlima. Na sisi tunaenda Yerusalemu kwenye hekalu la Sulemani. Lakini vyote hivyo ni vitu vya mwilini, vimetengenezwa kwa mikono ya wanadamu.
Kabisa.
Ila saa imefika na saa ipo ambayo waabudu halisi hawataabudu kwenye milima wala kwenye mahekalu.
Nayo ipo. Ndio. Yes. Yes.
Their worship will come from inner of their spirit.
Yes.
Out of my belly shall flow river, river of living water.
Oh yes.
Hivyo Jumapili hawezi kuanza kufua nguo. Leo siendi kanisani na nguo za kufua. Sikutaka watu wa mwilini. Leo nilisema naenda kumuona shangazi. Sasa bora siende kanisani ili baadaye nikamwone shangazi. Shangazi, leo ndio Jumapili na off na kuja mwaya. Siku ya ibada yako na Mungu. Leo ndo nasugua makochi yote natoa nje, zulia natoa nje, madirisha yote atanitambua leo. Mtu wa mwilini huyo mzee, mtu wa mwilini. Umeme ukikatika hajapasi. Ah, siendi tena kanisani.
Ndio.
Sijanyosha. Jamani, jamani, nani mama nilikuwa sijanyosha kweli. Hujanyosha. Kwa una nguo moja tu ambayo imetafunwa kama ng'ombe. Unaga nguo za tepetepe wewe. Muulize mwenzako unaga tepetepe. Nunua basi na vitepetepe.
Wananunua tepetepe.
Nguse. Afu nakunjaga je kwenye sanduku lako wewe mpaka zinakuwa hazijanyooshwa.
Sometimes
Kuja basi kama kijana anayejielewa. Mimi wangu hapasiki nguo. Maisha anaipasi siku ile amenunua tu. Anataka sipasi. Anavyozikunja. Pasi inaelewa.
technology, technology,
Pasi anasema pasi iko pale, pasi iko pale, pasi. Yaani akizikunja.
technology
Mradi tu unavyozianika usimkamulie shui. Wewe anika tu ziache pale pale. Sema siku hizi tumeanza kufua na mashine, kwa saa nyingine mashine ikizungusha zungusha inakuwa ina nani nguo. Lakini zitaelewa tu, ukizitoa kwenye mashine unaziweka kwenye maji mengi zina umeelewa.
zinaelewa. Amen.
Nilikuwa sijapasa. Umeme umekatika. Eti umeshavaa jirani anakuja jirani, jirani.
Umeme
Nisindikize leo kuna engagement. Ah, unabadilisha mawazo, umeshasindikiza mtu.
mtoto, saa imefika.
Saa inakuja ambao mwabudu Bwana watamwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Mimi nimeapa na huyu mume wangu daktari alishaingiaga agano, sitaka niende kazini Jumapili. Wanaelewa. Hata kama kuna mgonjwa anajifungua na mtoto yuko hapo theater, hamna mtu kumpasua. Wanajua Godfrey haitwagi. Dr. Godi Jumapili. Tuko tunakaa karibu na hospitali, karibu. Yaani nyumba yetu hii hospitali hii. Na kuambia walikuwa wamuite Jumapili. Unajua Godfrey hajaje Jumapili. Watu wakuelewe kwa habari ya siku yako ya Bwana.
Oh yes.
Sema watu wakuelewe.
Watu wanielewe.
Jumapili sio siku ya kwenda kukinga maji wewe.
Oh yes.
Sio siku ya kwenda kumuona babu, mjomba. Unaviabudu vitu, unainua madhabahu zinakuwa madhabahu.
Oh yes.
Umezunguka Jumatatu, Jumanne, Jumanne. Inafika tena Jumapili. Yaani kuna vumbi huku ndani. Ndio maana unapata mafua yaishi.
Kutendwa kwa akili.
Sema shindwa shetani.
Shindwa shetani.
Mpe Mungu haki yake. Mnanielewa? Kuna mtu ananielewa hapa? Kwa hiyo adui ameuconnect ulimwengu wa roho na majina, ameuconnect na koo, ameuconnect na vitu ili tusiweze kujichomoa. Ila tunakuja leo kumwambia achia. Rose Muhando aliimbaje? Kwa jina la Yesu.
Achia.
Kwa jina la Yesu.
Achia.
Sitaki kujua zaidi. Mimi nilisikia tu akisema achia. Mengine sitaki kuyaelewa. Mnanielewa?
Amen.
Ehe. Kila anayejua kudili na ulimwengu wa roho lazima afanikiwe kimwili, awe wa gizani au wa nuruni. Sikiliza, usione watu wanaenda kwa waganga. Kuna baba mmoja alikuwa anamwangalia jana kwenye TV akawa anasimulia. Akasema Linda alikuwa anataka hela, rafiki yake akamwambia mbona kitu kirahisi sana? Twende. Ni kitu cha ukweli kilitokea hapo Dar. Akaenda naye kwa mganga. Mganga akachukua vitu akaandika maandishi ya Kiarabu Arabu akampa, akayachoma, akampa ile jivu anywe. Alipokunywa ile jivu akamwambia umefanikiwa. Unajua kilichofanyika pale nini? Alimpatanisha ulimwengu wake wa roho na utajiri. Yaani ulimwengu wake wa roho ulipatana na hela. Sema ulipatana na hela. Sikiliza basi ninachokuambia, uniangalie usoni. Yaani kinachotokea mtu wa rohoni, kuhani kama mimi ni kuhani wa Mungu. Kuna kuhani wa giza.
Ndio.
Sisi ndio tuna uwezo Mungu ametupa wa kuwapatanisha watu na madhabahu, aidha za nuru au za giza.
Ndio.
Si umeelewa eh?
Amen.
Kwa kuhani wa giza akampa kwamba hela ikimuona imtafute. Wateja, yani alimfungulia akaondoa kile kiambaza cha umaskini. Yule mtu akanywa yale maji. Baadaye siku moja amekaa sebuleni, akasikia roho inamwambia kuna nataka sadaka. Nani anaongea? Akasikiliza sadaka gani? Mtoto wako. Na alikuwa na mtoto huyu.
Moja.
Akataka au tupe mke wako. Alikuwa anampenda mke wake. Yule baba akarudi kwa yule mganga, akamwambia jamani, mbona nimesikia hivi? Akaambia ndio hivyo. Na alikuwa ameshapata utajiri, ameshapata vitu, ameshapata magari. Akaambia ndio hivyo sasa umeshakupokea, umeshakuweka wakfu, umeshakutawaza. Sasa unahitaji sacrifice ya kulinda hicho kilichokupa. Maana ndicho kitakachofikiria madhabahu. Akazunguka kwa waganga yule mwambie jinsi, akashindwa. Akaanza kutafuta watumishi wa Mungu, watumishi, watumishi, watumishi. Ndio akakutana na mtumishi mmoja. Ndio akamwelezea yule mtumishi, akamwombea. Akawa ameenda hotelini amekaa.
Alivyokaa kama amekaa tafakari, akasikia kutapika, ile karatasi ikatoka ikiwa nzima na imeandikwa ile maandishi. Wakati ilichomwa akameza akiwa majivu. Ndio ilikuwa pona yake, lakini kila kitu kilipukutika. Magari yote, kila alibaki na mke wake na mtoto. Si unataka utajiri wa mwilini, wa rohoni, wa shetani au dumu?
Fake.
Niangalie usoni. Watu mnaenda kwa nimempenda Jose. Sasa na duniani ndio hivyo, wanaenda kwa mganga anapeleka picha. Huyu kaka ni wangu namng'ang'ania, naomba niking'ang'anizi. Haya mama nenda. Mahela, nani asiyependa kukaa na mtu mwenye hela? Nani huko duniani, sisemi hapa kanisani, duniani asiyetaka mtu anayemjengea nyumba? Anakufunga ufahamu. Ukitembea unasikia nunulie fulani gari, mjengee fulani nyumba, mpelekee ada ya mtoto fulani. Kumbe umekamatwa rohoni. Siku unashtuka ushafilisika, sema ushafilisika.
Ishafilisika siku nyingi.
Mwingine anafunga na mashine. Ikija kwangu ifanye kazi, kila kwa mke wake ifanye kazi. Angalia usoni. Mimi nishakutana na mtu anasimulia story. Ikija kwangu ifanye kazi, ikienda kwa mke wake hakuna kazi. Sema hakuna kazi. Ndio maana dada mnaolewa hapa, msiache kuombea hizo mashine. Niangalie usoni, angalia uso hapa. Sema brother mtumishi, mtumishi. Shika ombea kara masaka yanda raba baba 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 baba. Hii ikitoka nje haifanyi kazi. Rika sika ni hapa tu. Tunalimbwata la kiroho, niangalie usoni. Hata kama ni mafundisho. Kuna mtu ananielewa. Watu wa gizani wanajua hivi vitu.
Amen.
Sisi tunakaa tunazubazuba tu. Shika boxer zake zipige tansi. Kila masaka yana. Repa pa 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 pa. Ripo po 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 po. Rika ka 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 ka. Njoo na sadaka yako kama madhabahuni, mwambie Bwana, nimeshikilia. Mimi ndio mmiliki, mimi ndio mke halali. Pengine havitaenda kwa jina la Yesu. Utasema sasa ndio wanawake wanaojielewa rohoni. Sema rohoni. Kuna mtu ananielewa? Fanya hivi basi kama unafurahi. Watu wamekwazika. Haya, wewe subiria utanyang'anywa. Linda vitu kiroho. Watu wanapata kazi. Hivi mtu mzima benki manager eti analeta mganga pale kwenye kiti chake, kaa hapa, zunguka zunguka, fanya fanya vitu vyako, alafu anakaa kwenye kile kiti. Watu wa duniani wanaojua ulimwengu wa roho. Sisi tunasema tu ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Rapasika yanda baba baba baba. Hapana. Tunataka tujue ulimwengu wa roho, maana ndio chanzo cha baraka zetu, ndio chanzo cha furaha zetu, ndio chanzo cha mafanikio. Haleluya.
Amen.
Ulimwengu wa roho ndio unazaa ulimwengu wa mwili.
Amina.
Usinidanganye Dora. Leo ninavyokuona hivyo is your spiritual realm. Acha kupambana kujiwekea tu nywele, sio vibaya. Kuvaa madera sio vibaya. Kwenda shule sio vibaya. Someni, hata mimi nilisoma degree zangu 3 na sasa niko hapa nahubiria. Mwanaume atakayenioa, tafuta kwanza mwanaume rohoni.
Oh yes.
Mtafute rohoni kwanza. Kuja mwilini ni rahisi wewe. Unapambana na mwanaume wa mwilini utamweza wewe? Hawa wanaume wa siku hizi utaweza mwilini wewe? Anakaa anaangalia wasichana 6. Joyce, Jeni, Kuruthumu, Adija, Mwajabu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu he is in the flesh.
Mwanahamisi Ndalandefu.
Anaangalia hips, anaangalia nywele, anaangalia dimples, anaangalia mweupe. Leo akitoka na wanja sasa, mwili amepaka wanja mzuri, ndio ameshampenda hivyo. Yule shingo, kuna mmoja alipenda kwa sababu ya shingo. Mwili. Lakini ukimtoa rohoni, hey, ukimpata rohoni, anakuwa connected na wewe kwa asili yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unyoe, usuke, uvae dera, uvae sijui kitenge, uvae kiatu kifupi, uvae kiatu kirefu, anakufurahia.
Chemistry ya ndoa.
Maana kuna watu mnateseka. Unakaa kwenye yani kila siku unajilinda tu kama vile uko usiu mahabusu. Unaogopa kukosea, unaogopa. Yani kisa sasa unalala mpaka na wanja eti mume wako anataka kuona na wanja saa zote. Unalala na lipstick eti saa zote, nataka saa zote ufanye makeup baby.
Chemistry.
Kwa unalala na nani?
Bom.
Umejiwekea mpaka nini foundation usiku. Kwa sababu atanionaje? Akiniona vile nilivyo. Umeteseka na liwigi lako maskini kama hili. Unatamani hata nywele zipate, unatoaje mbele yake? Atakuchukia, ataenda kutafuta mtu mwenye wigi. Sema mwili.
Mwili ulishashindwa Kalvari.
Mara nyingine na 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 na. Lakini wewe waona ndani. Na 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 na. Nipe macho nione. Macho nipe macho nione.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Sikiliza, ukimuona mtu rohoni unaiona future yake.
Woo.
Hea!
Amen.
Inawezekana saizi ana hela hizo unazozitaka.
Amen.
Inawezekana ana mwili unaotaka. Come on guys.
Amen.
Mume wangu alikuwa ananiambia mke wangu umenenepa. Nikamwambia wewe angalia historia ya kwetu, kuna mtu mwembamba kule. Wewe ni wake mwembamba kwa sababu ya shida nilizokuwa nazipitia. Na machozi na mateso nikawa kama fimbo.
Oh yes.
Sasa ni mama, my mother she's mnene. Wadogo zangu wanene. So mwili umekubali kuwa sawasawa na mwili ule wa kifamilia.
Amen.
Sasa angenioa alafu anataka niendelee usiniambie nimenenepa, we nyamaza. Niache. Kama Mungu ameamua, ameamua. Sasa kama mtu unafunga bado unanenepa. Sasa unataka ufe. Unaachia, Mungu anaachia. Come on guys.
Kusudi. Amen.
Mamangu alivyoolewa. Nakumbuka kuna magauni yake ya harusi na ya mwanzo mwanzo. Nikiwa darasa la 7 la 6 alinipaga nikawa navaa, ujue alikuwa chembamba.
Kispo.
Akaja akapanuka. Hallelujah. Ila ni shida zilikuwa zinamfanya nakonda. Kuna watu mko hapa ni siku mkipata good time, sema good time.
Good time.
Mimi nakuhakikishia Mungu ananiona. Stress zinapunguza sana mwili. Hey, niangalie usoni.
Amina.
Hata upewe sausage asubuhi, chips, sijui kuku. Nakwambia ukiwa na kitu kinakusumbua kwenye ubongo wako, mwili hauendi.
Hakuna kunenepa.
Lakini siku ki come out from that bondage of stress and you are living stress-free life.
Oh yes.
You have peace of God in your mind.
Yes.
Yani mwili unaenda tu. Hata ule makukuru unaenda tu. Mahindi ya kuchoma unaenda tu. Chai ya rangi unaenda tu.
Yes.
Maparachichi unaenda tu.
Oh yes.
Mikate mikavu unaenda tu.
Oh yes.
Kwa sababu gani? Kinachokunenepesha sio tu chakula.
Yes.
Kuna peace that suppress all understanding.
Is a Amen.
Hallelujah. Mimi kuna siku hata ungenipa chakula kizuri nisingekiona. Ila sasa ukinipa nakiona.
Oh yes. Oh yes.
Sawa sawa. Kwa hiyo kila mtu Mungu amempangia mwili wake na majira na nyakati. Kama Mungu alipanga majira haya niongezeke, let me increase. Hallelujah.
Amen.
Mradi tu nisipate pressure wala sukari na nazikataa kwa jina la Yesu.
Zilipigwa zikachomwa na moto.
Umenelewa?
Amen.
Majira, sema majira na nyakati.
Majira na nyakati.
Hallelujah.
Amen.
Haya, tuendelee. Ulimwengu wa roho ndio chanzo cha mafanikio yote na chanzo cha matatizo yote ya ulimwengu wako wa mwili.
Ndio
Hebu kaa ujifikirie ni matatizo mangapi ulishakutana nayo. Hayo matatizo yalianzia rohoni. Unakuta mtu unajenga nyumba yako nzuri maskini. Unapambana we. Au unanunua kiwanja. Kuna rafiki yangu mume wangu alikuwa ananisimulia hapo jirani yetu siku moja, rafiki yake mume wangu akanunua kiwanja chake maskini akalipa kila kitu. Ameshalipia, ameshaanza kumwaga material. Mama mmoja akaja akasema hichi kiwanja ni changu. Kesi imeenda imeenda imeenda, kijana ameamua kuachilia kile kiwanja. Hajarudishiwa hata mia yake. Akamwambia mume wangu mimi nimeamua tu kuachilia. Unafikiri ni hasara ya shilingi ngapi ameipata?
ya kutosha
Kuna mstari unasema hamwezi kununua kiwanja.
kabisa.
Ule mstari utakupeleka kwenye kiwanja feki. Kina mtu unauziwa kiwanja bomu ili ulimwengu wa roho useme tumemweza. Unaenda chuo, siku unamaliza chuo anasema hiki chuo hakijasajiliwa. Ameni, mkasome chuo kingine.
Ulimwengu wa roho.
Na degree yako. Ulimwengu wa roho na kumonita. Unasoma unasoma unasoma, unafikia wakati wa mtihani unaanza kuumwa. Ai, unaumwa. Ai, unaumwa. Siku nyingine unaga shida. Yani you are very fine, you are very good. Sema you are very good.
You are very good.
Ila kifikia mtihani tu unaumwa. Unaumwa. Sema ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho.
Unasema unaenda wapi wewe? Unaenda kusoma nini wewe? Unanielewa? Unafunguka.
Funguka.
Alafu kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa lango. Namalizia hapo, lango la kutoka rohoni kuingia mwilini, mwilini kuingia rohoni. Hapo ndo ambapo adui anawapigiga watu wengi. Anawazuia. Malango ya watu yanawekewa vitu, yanawekewa giza, yanawekewa uzito. Watu hawaoni ndani, ndani hawaoni nje. Leo ninakwambia malango yako yatafunguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila lango lako la kiroho litafunguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza, wewe ni mtu wa rohoni. Nimesimama kwenye hii madhabahu. Mungu aliniambia nifundishe ili somo kwa sababu kuna watu wanataka afungue their spiritual sensitivity. Macho yako ya rohoni yatafunguliwa yaone sawa sawa. Masikio yako yatasikia sawa sawa. Miguu yako ya rohoni
Amen.
Bakorobozia ramanda rababoya lepakataria kataya rabanara bakosa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lipasaka yataparakati ereketira pakarakatira pakataya rakatanda lepapapapapapa karabakosia ramanda. Yesi baba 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 shanda pakanta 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 yekedepe yarakati yarapakata ya barakata yaramanda reba baba baba baba. Kila vita ya siri ya kihalali, kila vita ya siri iliyokuwa na uhalali, kila vita ya siri iliyokuwa na uhalali, kila vita ya siri iliyokuwa na uhalali, uhalali wa kisiri ambao sikujua, kila vita ya siri iliyokuwa na uhalali kinyume na maisha yangu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye hiyo vita. Omba namna hiyo. Ndivyo nimesikia kuna watu wana vita ya siri ambayo ilikuwa ina uhalali, ilikuwa ina uhalali lakini imefichwa katika siri. Sasa nyunyiza damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho kwa habari ya hiyo vita ya siri, huo uhalali wake umefutika. Ripakataparakatia pakaratarababa iyene bakarabaranda